Karibu katika video ya leo. Katika sehemu hii tutaangazia swala lenye mjadala mkubwa ambalo limeibuliwa na video inayosambaa mtandaoni. Video hii inamhusu mtu ambaye anadai kwamba alikuwa ni Mkristo kwa muda mrefu, na tena si Mkristo wa kawaida tu, bali alikuwa ni mchungaji wa kanisa. Hata hivyo, mtu huyo sasa ameamua kuachana na Ukristo na akasilimu, yaani akabadili imani yake na kuwa Muislamu. Hoja zake zimezua mijadala mingi na baadhi ya Waislamu wametumia video hii kama nyenzo ya kutetea imani yao. Katika video hii nimechagua kujibu hoja hizo kwa lengo maalum. Kwanza, nataka kuweka wazi kwamba mazumuni ya mazungumzo haya si kushambulia mtu binafsi au kudai kwamba madai yake hayana msingi. Ninachokusudia hapa ni kuchambua baadhi ya mambo aliyosema na kuyapima kwa mizani ya ukweli. Kwa kufanya hivyo, tutapata fursa ya kuelewa kwa undani kama kweli hoja zake zina msingi wa kweli au la. Ni muhimu kuelewa kwamba kila mtu ana uhuru wa kuamini anachotaka. Haki hii ni msingi wa uhuru wa kiroho na wa kibinadamu pia. Hata hivyo, uhuru wa kuamini haumaanishi kwamba imani ya mtu haiwezi kuchunguzwa au kupimwa. Tunaweza kuangalia hoja na madai ya mtu yeyote ili kubaini kama yanalingana na ukweli au yamejikita katika tafsiri potofu au upotoshaji wa maandiko. Mwisho wa siku, kila mtu ana jukumu la kufanya maamuzi yake mwenyewe kulingana na utafiti au uhakika wa kiakili. Katika muktadha huu, baadhi ya mambo ambayo yameibuka kutoka kwa video hii ni yale ambayo mara nyingi hutumiwa na Waislamu kama hoja za kuunga mkono dini yao. Hili si jambo geni kabisa, kwani kila imani ina njia yake ya kutetea na kueneza ujumbe wake. Hata hivyo, ni vyema kuchunguza kama hoja hizo zinakubaliana na ukweli wa kihistoria, kiteolojia na wa kiroho pia. Kwa njia hii tunaweza tukaelewa vizuri zaidi hali halisi na pengine hata kusaidia wengine kufikia hitimisho sahihi. Napenda kusisitiza tena kwamba lengo kuu si kupinga mabadiliko ya mtu huyo kutoka Ukristo na kwenda Uislamu, bali ni kuchambua yale anayosema ili kuelewa kwa kina. Kwa hivyo naomba ufuatilie maelezo haya kwa subira na nategemea kwamba tutapata fursa ya kujifunza mambo mapya na kuboresha uelewa wetu kuhusu imani tofauti. Na mwisho wa siku, lengo kuu ni kukuza majadiliano ya heshima na yenye manufaa kwa wote. Kwanza kabisa, mtu huyu anadai kwamba alikuwa mchungaji wa kanisa la Pentekoste na alisoma katika vyuo fulani. Jambo ambalo naona kivyangu ni zuri kabisa, kwani anataka kuonesha ushahidi wa anachosema. Na mimi kabisa simjui na siwezi nikasema kama ni ukweli au ni la. Ila huko mbele tutaenda kuangalia kama ushahidi unavyoonekana unaonesha je, anachosema ni ukweli au si ukweli. Kabla ya kuanza kuchambua anachosema, Waislamu wengi, maustazi na mashehe wengi walimposti mtu huyo, na inavyoonekana kwenye video hizi, kitendo cha kudai kwamba alikuwa ni Mkristo ni kutaka kuonesha kwamba Wakristo wanaamini uongo kwa sababu mtu aliyekuwa Mkristo amebadilika na kuwa Muislamu. Hebu ngoja nikuoneshe hapa posti nyingi ambazo mashehe wengi waliposti kwenye mtandao wa YouTube. Bila hata kwenda mbali, mtu huyu anadai kwamba alikuwa ni Mkristo wa dhehebu la Pentekoste. Ni wazi kwamba mtu wa dhehebu lingine kama vile Baptist, Seventh Day Adventist, akimsikia mtu huyu atajua tu kwamba hata huko alikokuwa akiamini, alikuwa akiamini uongo. Kwa hiyo si kwa sababu mtu huyu anadai kwamba alikuwa Mkristo ndio inamaanisha kwamba kila atakachosema ni ukweli. Basi tuangalie video hiyo.
Katika mengi nilionayo nitazungumza yale ambayo yamenifanya mimi leo kuingia katika Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, mimi sina rafiki wa Kiislamu aliyenishawishi kuingia kwenye Uislamu, wala sina mtu yoyote aliyenifuata nyumbani kuniambia niingie kwenye Uislamu wala kunifundisha Uislamu. Ila Uislamu nimejifunza mwenyewe kupitia Bible ambayo nilikuwa nikiongoza kanisani mwenyewe.
Hebu tumsimamishe hapa kwanza. Anadai kwamba alijifunza Uislamu kupitia Biblia aliyokuwa akifundisha mwenyewe.
Nafikiri kwamba atatuonyesha jinsi gani alijifunza Uislamu kwenye Biblia hiyo aliyokuwa akijifunza. Dai hili ni kama lile ambalo Waislamu wengi huwa wanalidai mara nyingi kwamba Uislamu upo katika Biblia na wanatoa sababu wanazozijua wao. Lakini tutamjibu kwa hili baadaye. Hebu tuendelee na video.
Ndugu zangu Waislamu, nataka nizungumze machache tu katika yale ambayo natamani kuyasema hapa kwenu. Kabla sijawa mchungaji, mimi nilikuwa ni muumini wa kawaida, nilikuwa sana ni mpenzi wa praise and worship, ni mpenzi wa kusifu na kuabudu kanisani, ni mpenzi wa upigaji wa vyombo vya muziki kanisani, lakini kiu yangu kubwa ilikuwa ni kusomea nini? Uchungaji. Na neema hiyo niliipata, nimesoma vyuo viwili, nimesoma Sanjaranda hapo Itigi na nimesoma Tazengwa ambayo iko Nzega.
Anadai kwamba alikuwa msomi katika vyuo alivyotaja hapo ambavyo ni vya dhehebu la kanisa la Pentekoste, lakini vyuo vya Biblia ambavyo alinukuu vimekanusha madai yake hayo, na nitakusomea yale ambayo wameandika na unaweza ukaona hata picha kwenye skrini yako. Uongozi wa chuo cha Biblia Sanjaranda unapenda kukanusha taarifa ya mtu aliyejitambulisha kwa jina la Christopher Dominic kwa wazifa wa uchungaji kabla ya kusilimu na kuwa Muislamu kupitia mitandao ya kijamii wakati akitoa maelezo yake akiwa katika moja ya ibada ama mhadhara wa Kiislamu. Katika maelezo yake, ndugu huyu amesikika akitamka kuwa amewahi kusomea uchungaji hapa chuo cha Biblia Sanjaranda na baadaye kuendelea na masomo yake ya uchungaji katika chuo cha Biblia Tezengwa. Taarifa hizi zilizotolewa hazina ukweli wowote kwa sababu katika mfumo wetu wa usajili hapa chuoni hatujawahi kusajili wala kuhitimisha mwanafunzi mwenye majina tajwa hapo juu katika kozi yoyote ile tangu kuanza kwa chuo hiki. Taarifa kutoka kwa baadhi ya wachungaji wetu zinaonyesha kuwa ndugu huyu aliwahi kuishi Itigi na kuwa mshirika wa kanisa la FPCT Mloa hapa Itigi katika miaka ya 2002 hadi 2005, lakini kwa sababu ya mwenendo usiofaa kiroho na kuhusishwa na masuala ya utapeli alilazimika kutoroka na kurejea kwao Urambo wilayani Tabora ambako ndiko familia yao ilipokuwa inaishi. Hata hivyo, taarifa toka chuo cha Biblia Tezengwa zinathibitisha kuwa hajawahi kusajili wala kuhitimisha masomo mwanafunzi mwenye majina tajwa hapo juu. Pia taarifa kutoka kwa wachungaji wetu walioko Dar es Salaam zinaonyesha kuwa amewahi kuwa mshirika katika baadhi ya makanisa ya Kipentekoste hapo Dar es Salaam kwa vipindi tofauti tofauti na alitengwa kwa sababu ya mwenendo usiofaa katika maisha ya kiroho. Baadhi ya makanisa aliyowahi kuabudu kama mshirika hapo Dar es Salaam ni FPCT Manzese, TAG Tandale na baadaye EAGT Malamba Mawili. Uthibitisho toka kwa makanisa yote haya unaoneshwa mtajwa hapo juu hajawahi kuwa mchungaji wala mwinjilisti katika kipindi chote hiki. Hivyo, kwa barua hii tunapenda kutaarifu umma kuwa taarifa zilizotajwa na mtu aliyejitambulisha kama mchungaji wa kanisa la Pentekoste kwa majina ya Christopher Dominic si taarifa sahihi na zinalenga kuzua taharuki na kupotosha umma. Tunaomba taarifa hizi zipuuzwe kwa sababu ni za upotoshaji. Na aliyesahini barua hii anaitwa Elibariki Chima ambaye ni mkuu wa chuo. Pia alisema kwamba alikuwa mpenzi wa nyimbo za kusifu na kuabudu, ila hamu yake kubwa ilikuwa kujifunza uchungaji. Ningependelea zaidi aseme kwa nini alitaka ajifunze uchungaji. Jambo ambalo tunapaswa kujua ni kwamba uchungaji kabisa hausomewi. Uchungaji ni karama ambayo Mungu anampatia mtu. Wapo wale ambao wanaenda kwenye vyuo hivyo na wanapomaliza wanataka baadaye waje kuwa wachungaji moja kwa moja. Kuanzia hapa nina mashaka na uchungaji wake huo. Je, ni Mungu alimteua au ni hamu yake tu ndio ilimfanya atake kuwa mchungaji?
Lakini nikiwa niko kule nasoma Bible, yale yote ambayo nilikuwa nikiyafahamu kipindi bado sijaijua Biblia, niliona utofauti mkubwa sana nikiwa kule.
Na leo nitatangaza rasmi na kusema mchungaji yeyote unayemuona leo analichunga kanisa na ametoka chuo cha Biblia, basi anawadanganya waumini wa Kikristo. Lakini Uislamu anaujua kabisa dhahiri uko ndani ya nini? Ya Bible.
Hapa anaanza kabisa kuingia ndani ya wazo lake akidai kwamba yeye Uislamu aliujua zaidi kwenye chuo cha Biblia na kwamba wachungaji wote ambao wameenda kwenye vyuo hivyo wanajua kwamba Uislamu upo katika Biblia. Jambo ambalo mtu huyu anataka kuonesha ni kwamba wale wote ambao wanawasikiliza wachungaji fulani na wakiwasikiliza hakuna siku wamewahi kuona wachungaji hao wakiongea kuhusu Uislamu, basi wachungaji hao ni waongo, kwani Uislamu upo katika Biblia na wangepaswa kuuongelea. Huu ni uongo wa kwanza ambao mtu huyu anaongelea. Katika vyuo vya Biblia watu hawafundishi kuhusu Uislamu bali Ukristo na historia yake kwa jumla na mambo mengine ambayo yanahusu imani. Na hii ni mbinu ambayo wengi huitumia kutaka kudai madai ambayo hawana ushahidi ili kuonesha kwamba wengine ni waongo. Ikiwa basi tuseme kwa mujibu wake katika vyuo alivyoenda walijifunza Uislamu, ana ushahidi gani kwamba ni hivyo kwenye vyuo vyote kwamba watu wanafundishwa Uislamu hadi adai kwamba mchungaji yeyote aliyesoma anajua kwamba Uislamu upo ndani ya Biblia?
Baada ya kutoka huko nilikuwa na mambo mengi ya kujiuliza, lakini swali kubwa lilikuwa ni kweli ukweli nimeufahamu, natokaje huko? Hilo ndio swali kubwa la kujiuliza kwa kila mtu. Lakini neema nilikuwa bado sijaipata, lakini ukweli nimeshaufanyaje? Nimeshaupata.
Sijui kama mmemfuata vizuri na kujiuliza maswali fulani. Mtu huyu alisema kwanza alikuwa muumini wa kawaida kanisani, kisha akapata kujifunza uchungaji. Na hivyo akaenda chuoni. Kwa wakati huu alikuwa bado si mchungaji. Kisha akasema kwamba Uislamu alijifunza kupitia Biblia na huko kwenye chuo cha Biblia aliona kwamba Uislamu upo katika Biblia. Ila kinachoshangaza ni kwamba pamoja na kujua kwamba Uislamu upo katika Biblia, alitoka huko chuoni na akawa mchungaji rasmi wa kanisa. Swali la kujiuliza ni hili, ni kwa nini bado alikubali awekwe kuwa mchungaji wa kanisa? Na kama alikubali kuwa mchungaji, je, hii haionyeshi kwamba mtu huyu tayari alikuwa si mkweli?
Na mambo yaliyonisukuma kuuelewa Uislamu kwa haraka ni mambo mawili tu kwa faida ya haraka haraka. Leo hii Wakristo wengi walioko kanisani wanajua kabisa Ukristo umeletwa na Yesu, au Yesu ndio mwanzilishi wa nini? Wa Ukristo. Lakini haya yote si kweli. Biblia inasema katika Kutoka, ukisoma Kumbukumbu la Torati kule mwisho, Biblia inasema Yesu amekuja kuitimiza Torati ya nani? Ya Musa.
Hapa ninalazimika nipige pause kidogo. Mtu aliyesomea uchungaji na Biblia yake akaisoma, anasema kwamba ukisoma katika Kutoka kwenye Kumbukumbu la Torati kule mwishoni, Yesu alisema. Kwanza mimi binafsi ningependa aoneshe hichi kitabu cha Kutoka kwenye Kumbukumbu la Torati kule mwishoni. Pia Yesu na kitabu cha Kumbukumbu la Torati au kitabu cha Kutoka ni wapi na wapi? Haya, huenda wengine wakasema kwamba ni kusahau tu na kusahau inafika kwa watu wote. Haya, sawa, hebu tuendelee kumwangalia.
Maana yake ukiisoma ile Torati ya Musa, wale Wayahudi kipindi kile walikuwa wakiabudu katika nyumba inayoitwa sinagogi, na Yesu aliingia katika nyumba inayoitwa nini? Sinagogi. Tafasiri ya sinagogi, ndugu zangu Waislamu, ni msikiti wa Wayahudi.
Ikiwa ulisema kwamba huko nyuma aliposema kwenye kitabu cha Kutoka kwenye Kumbukumbu la Torati kule mwishoni alisahau tu, basi hapa tuna uthibitisho mwingine kwamba si kusahau tu, bali huenda ni kutojua kile anachosema au alikaririshwa na watu fulani. Anasema kwamba ukisoma Torati ya Musa utaona kwamba Wayahudi kipindi kile walikuwa wakiabudu kwenye sinagogi, na Yesu aliingia kwenye sinagogi, na sinagogi linamaanisha msikiti wa Wayahudi. Tujibu dai moja moja. Kwanza, inaonyesha kwamba mtu huyu hajui historia vizuri. Katika kipindi cha Musa, Waisraeli walipotaka kufanya ibada, walikuwa wakienda kwenye hema ya kukutania walipokuwa kule jangwani. Hekalu lilikuja kujengwa baadaye kabisa, Na aliyejenga hekalu la kwanza alikuwa ni Mfalme Sulemani. Unaweza ukasoma habari za hema ya kukutania kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 25 hadi sura ya 30 na kuna vitabu vingine pia. Katika mwaka wa 586 kabla ya Kristo, hekalu lile ambalo Sulemani alilijenga lilibomolewa na Wayahudi wakapelekwa utumwani kule Babeli. Waliporudi kutoka huko utumwani Babeli, Wayahudi wengi walikuwa tena hawajui hata lugha yao na walikuwa wamesahau sheria ya Mungu. Ezra Mungu alimteua ili aanze kufanya kazi ya kuwafundisha watu sheria ya Mungu na hata lugha yao. Na ni katika kipindi hichi ambapo Wayahudi kwa mara ya kwanza walianza kujenga masinagogi ili iwe mahali pa kujifunzia sheria ya Mungu. Kwa hiyo ni miaka mingi kabisa baada ya Musa ndo sinagogi zilianza kujengwa. Hivyo kwenye Torati hakuna sinagogi kabisa. Jambo lingine, anadai kwamba sinagogi linamaanisha msikiti wa Wayahudi. Ni wazi kwamba mtu huyu, kama Waislamu wengi pia, amesoma tu maelezo ya waliofasiri Biblia. Katika maelezo fulani yanasema kuwa sinagogi ni msikiti wa Wayahudi, lakini hawakufasiri vizuri neno sinagogi na maana yake. Hebu tuangalie maana halisi ya neno sinagogi. Kwa mujibu wa Encyclopedia Britannica, sinagogi katika dini ya Kiyahudi inamaanisha nyumba ya ibada ya jumuiya ambayo hutumika kama mahali si kwa huduma tu za liturjia bali pia kwa kusanyiko na kujifunza. Neno sinagogi lina asili ya Kigiriki, sinagogi yaani kuleta pamoja, na linamaanisha pia mahali pa kusanyiko. Ambako neno msikiti kwa upande wake kulingana na kamusi ya Kiswahili linamaanisha mahali pa ibada kwa Waislamu. Hapo tunaona kwamba alitaka kucheza na maneno ili kutaka kuonesha kwamba Yesu alikuwa Muislamu. Hata hivyo, anasema kwamba sinagogi ni msikiti wa Wayahudi. Kama basi ni msikiti wa Wayahudi na Yesu aliingia hapo, hiyo inaonyeshaje kwamba Yesu alikuwa Muislamu? Maana mwenyewe anajua kwamba Wayahudi si Waislamu. Kama Yesu aliingia hapo na ni mahali ambapo Wayahudi wanasali, basi hiyo inaonyesha kwamba Yesu alikuwa katika dhehebu la Wayahudi na wala si Muislamu. Kwa hivyo kutetea kwamba Yesu alikuwa Muislamu kwa sababu aliingia katika sinagogi, na sinagogi kwa mujibu wao ni msikiti wa Wayahudi, basi haionyeshi kwamba Yesu alikuwa Muislamu, bali alikuwa akisali pamoja na Wayahudi katika dhehebu hilo la Kiyahudi.
Na enzi hizo walikuwa wanaisoma Torati ya nani? Ya Musa. Na Yesu mwenyewe aliingia humo. Shida iliyoletwa mpaka Ukristo unakuja kuanza ni wale wanafunzi wa Yesu waliokuwa 12, baada ya mmoja aliyemsaliti Yesu anaitwa Yuda, wakabaki 10 na ngapi? Na mmoja. Wale ndio walikuja kuanzisha kitu kinachoitwa nini? Ukristo.
Anatoa pia dai hili ya kwamba wanafunzi 11 wa Yesu ambao walibaki, yani baada ya Yuda kumsaliti Yesu, ndo ambao walianzisha Ukristo. Lakini ningependa kumsahihisha kidogo. Ikiwa aliisoma Biblia yake kabisa, anajua ya kwamba baada ya Yuda kumsaliti Yesu, mitume walikaa na wakachagua mtu mbadala ambaye ataingia katika nafasi ile ya Yuda. Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu hawakubaki 11 hata baada ya Yesu, waliendelea kuwa 12 kwa sababu walimchagua mtu mwingine ambaye aliikaa katika nafasi ambayo Yuda aliiacha. Kwa hiyo hawakubaki wanafunzi 11, walibaki 12. Na anaposema ya kwamba wao ndio walianzisha Ukristo, acha nimwambie kidogo. Ukristo haukuanzishwa na wanafunzi wa Yesu. Kwa sababu gani? Wale wanafunzi walibaki na mafundisho ambayo Yesu aliwafundisha, na yale mafundisho ambayo Yesu aliwafundisha ndo walienda kuwafundisha na wengine ili waamini. Ndo maana walitimiza kile ambacho Yesu aliwaambia kwamba enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi na kuwafundisha yote niliyowaagiza. Kwa hiyo wanafunzi walifanya tu kuwafundisha wengine yale ambayo Yesu aliwaagiza na si wao ambao walianzisha Ukristo. Kwenye kitabu cha Waebrania kuna fungu ambayo inasema tukimtazama Yesu mwenye kuianzisha na kuitimiliza imani yetu.
Kwa hivyo si wanafunzi wa Yesu ambao walianzisha Ukristo, wao walichofanya tu ni kwenda kutangaza kile ambacho Yesu aliwafundisha. Lakini ambaye alikuwa ni mwanzilishi wa mafundisho walioyafundisha alikuwa ni Yesu mwenyewe.
Ukisoma Yohana 14, haya maneno ndio yanakizaazaa sana. Leo hii tembea kwa Wakristo wote, akikupa jibu ya hili swali ambalo mimi nalo kuambia, huyu mtu atakuwa kweli anaijua Biblia, lakini kama hajakupa maana yake haijui Biblia vizuri. Yohana 14 yale maneno anasema, Yesu anawaambia wanafunzi wake, enzi hizo anataka kuondoka sasa, anawaaga ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu niaminini na mimi. Ajenda ya kwanza, Yesu sio nani? Sio Mungu. Lakini anaendelea kusema yanipasa niondoke ili nikawaandalie makao. Lakini kuna maswali mengi wanafunzi wanamuuliza Yesu, watu wacha na nani? Biblia inasema Yesu anasema yanipasa niondoke, maana yuko ajaye nyuma yangu, naye ni Roho wa nini? Wa kweli. Lakini mtu mmoja anaitwa Paulo anakuja na ajenda za Roho Mtakatifu. Na huyu ndio mwanzilishi wa Ukristo. Makanisa yote yametokana na mtu anaitwa Paulo.
Nafikiri hata nanyi mmeona jinsi gani mtu huyo anajipinga. Huko nyuma alisema kwamba wanafunzi 11 wa Yesu ndio walianzisha Ukristo. Hapa tena anakuja kusema kwamba Paulo ndiye mwanzilishi wa Ukristo. Hebu tuanze kujibu madai yake haya moja kwa moja. Anasema ya kwamba kipindi kile Yesu aliwaaga wanafunzi wake, aliwaambia kwamba anaenda na kuwaandalia mahali kisha baadaye tena atarudi. Walipomuuliza anawaacha na nani, aliwaambia kwamba baada ya yeye kwenda Roho wa kweli atakuja. Alafu akasema Yesu aliwaambia kuhusu Roho wa kweli, lakini Paulo alipokuja, Paulo ndiye akaanzisha hoja za Roho Mtakatifu. Madai haya ya kwamba Paulo ndiye alianzisha ajenda ya Roho Mtakatifu hayana msingi wa moja kwa moja kabisa kwenye Biblia. Yesu mwenyewe aliyazungumza katika Yohana 14 ile ile aliyonukuu, ambako Yesu alisema ya kwamba Roho wa kweli atakuja. Katika hiyo hiyo 14 Yesu alisema ya kwamba, na ni kabla ya Paulo, lakini msaidizi huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atamtuma kwa jina langu atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Ni jambo ambalo siwezi nikaelewa. Sijui watalitafsiri aje au watatumia njia kama ile wanayotumia kila siku kusema ya kwamba hili limeharibishwa na hili liko sahihi. Watachagua lile wanaloona ya kwamba linaendana na mtazamo wao na kusema ya kwamba hili ni sahihi ila hili limeharibiwa. Kwenye sura ile ile ya 14 ambako Yesu aliwaambia kwamba Roho atakuja, ndipo hapo hapo kwenye 26 inaongelea kuhusu msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, na ni kabla ya Paulo. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba ajenda au Roho Mtakatifu haikuanzishwa na Paulo, bali Yesu mwenyewe ndiye aliyelifundisha. Paulo baadaye alizungumza kuhusu Roho Mtakatifu, lakini alitegemea mafundisho ya Yesu. Hivyo ukichunguza Biblia kwa usawa utaona kwamba Roho Mtakatifu ni zana inayojitegemea katika maandiko yote na si fikra ya mtu binafsi kama vile Paulo. Jambo lingine anasema ya kwamba makanisa yalianzishwa na Paulo. Madai haya si ya ukweli kabisa kihistoria. Makanisa yalikuwepo hata kabla Paulo hajawa Mkristo, kama inavyoonekana kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa kwanza. Kabla ya kubadilika kwa Paulo, wakati ambapo walikuwa Sauli, Paulo alikuwa akitesa Wakristo. Hivyo si sahihi kusema kwamba yeye ndiye mwanzilishi wa makanisa. Zaidi ya hayo, makanisa ya awali yaliundwa hasa na mitume ambao walikuwa ni wafuasi wa Yesu kama vile Petro na Yohana, ambao walihubiri Injili kwa msingi wa kile walichoshuhudia kutoka kwa Yesu mwenyewe. Kwa hivyo kwa hapa tunaona ya kwamba mtu huyu anatumia hoja zile zile ambazo Waislamu huwa wanazitumia. Roho wa kweli si Roho Mtakatifu, msaidizi si Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kwa upande wangu ninafikiri ya kwamba au alisikia mihadhara ya wale Waislamu au alikuja kumshawishi na kumpatia maneno ya kuzungumza. Lakini tunachoona ni kwamba Yesu mwenyewe anayakana kabisa haya anayoyasema, maana maandiko yale yale aliyonukuu yanaonyesha kwamba msaidizi ni Roho Mtakatifu na Roho yule wa kweli ni Roho Mtakatifu ambaye Yesu alikuwa akimzungumzia. Na anaposema kwamba ajenda ya kwanza au kitu cha kwanza ni kwamba Yesu si Mungu, basi tuseme ya kwamba tunakubaliana na mawazo yake. Lakini alinukuu maandiko ya Yohana sura ya 14, pale pale nitapenda tupasome. Mstari wa kwanza unasema hivi: msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Hivi tukimuuliza swali, Yesu anaposema nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, je, anaamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Pale atakuja kukuambia hapana, au atakuambia hukulielewa vizuri. Anaposema ni mwana wa Mungu haina maana ya vile mnavyofikiri nyie. Kwa hiyo utaona ya kwamba watu hawa wanataka watumie maandiko ili tu kutetea hoja zao na wala si kutaka kuonesha maana ya maandiko yanavyosema. Hebu tuendelee kumwangalia anachosema.
Sasa Roho wa kweli ni nani? Hapa ndio utapata kizaazaa kikubwa sana. Huwezi kumpata Roho wa kweli vizuri mpaka Mungu akupe neema ya kuisoma Biblia na uijue. Mimi niliendelea kuchambua na kuendelea kujua Biblia. Kuna baadhi ya vitabu vimetolewa, kimoja Barnaba na vitabu vingine ambao ndio vinazungumzia habari ya Mtume Muhammad.
Wo. Kule mwanzo kama tunakumbuka, alisema ya kwamba kupitia Biblia ndipo alijifunza Uislamu, na kupitia chuo cha Biblia alipokwenda ndipo aliona ya kwamba Uislamu ni dini ya ukweli. Hapa anapokuja tena kuanza kuonesha jambo hili ni kitu ambacho si cha kawaida. Maana anakuja tena kuanza kusema ya kwamba Wakristo waliondoa Biblia au waliondoa vitabu katika Biblia na vitabu hivyo ndivyo vinamuonesha Mtume Muhammad. Kwa lugha rahisi tunasema ya kwamba hakujifunza Uislamu kupitia Biblia bali vitabu vingine vya huko nje. Kwa hiyo madai yale aliyosema ya kwamba alijifunza Uislamu kupitia Biblia yanaonekana ya kwamba si ya ukweli. Huenda utasema mbona hapa anataka kuonesha ya kwamba roho wa kweli ndio huyu Muhammad. Kwa hiyo ile concept ya roho wa kweli aliitoa kwenye Biblia, huenda tuichukulie hivyo. Lakini haya aliyokuja kuyapata huko baadaye yanaonesha ya kwamba alivitoa kwenye vitabu vya nje. Haya, tuishie hapo. Twende katika hoja anayoitoa kuhusu kitabu cha Barnaba. Waislamu siku nyingi sana kabisa wamekuwa wakitetea kitabu hichi na kuwashtaki Wakristo ya kwamba walikitoa kitabu hichi kwenye Biblia kwa sababu ndicho kitabu ambacho ukikisoma utaweza kujua ya kwamba Yesu alimtabiri Mtume Muhammad. Ngoja nikuambie kitu kimoja ambacho ni cha ukweli na ndio jinsi wanafanya. Mimi kwa mfano nije na kitabu changu, wewe una Biblia yako, afu mimi ninakuja na kitabu changu baadaye, ninakuambia hivi: mtu anayeitwa Paulo hakuwahi kuwepo, na ukiona sehemu inaonyesha ya kwamba Paulo aliwahi kuwepo, basi ni kwa sababu mambo hayo yameongezwa. Au nakupatia kitu kingine, nakwambia kwamba Paulo aliwahi kufundisha kuhusu watu kuiba. Ikiwa hautaona sehemu hizo katika Biblia ni kwa sababu zimeondolewa. Wewe unaposoma Biblia usipoziona hizo sehemu, ni kweli mimi nikija nitaanza kuambia kwamba vimeondolewa kwa sababu hizi na hizi, lakini bado sijakupatia ushahidi wowote kabisa. Ndicho kitu ambacho Waislamu huwa wanafanya, ni kwamba wanaposoma Qur'ani kwa mfano, baadaye wanaposoma Qur'ani watakuambia ya kwamba Qur'ani inatuambia ya kwamba Yesu hakuweza kufa, lakini kipindi kile walibadilisha sura, mtu mwingine akachukua sura ya Yesu na mtu huyo ndiye alikwenda kusulubiwa. Alafu mkisoma katika habari hizo mtakuta ya kwamba kuna mambo yanapingana, kwa sababu hiyo haiwezi ikawa ya kweli. Kwa hivyo watakuambia kwamba tukija kuanza kuchunguza tukakuta ya kwamba yale ambayo Qur'ani iliyasema ni ya ukweli. Unakuja kukuta moja kwa moja ni kwamba wanapokuja kusoma Biblia si ili waelewe yale ambayo mwandishi alitaka amaanishe, bali ni ili kutaka kuchunguza, ili kutafuta kuona ya kwamba kile ambacho kitabu chao kiliwaambia ndo jinsi kilivyo. Kwa hiyo wao wanaanza kutafuta ili kuangalia tu makosa na si kujifunza.
Na kwa njia hiyo katika kila kitu tunaweza tukaona makosa. Ukitafuta kitu ili kuona makosa tu ndani yake, basi makosa utayapata kabisa. Hata pale ambako hakuna makosa utaona makosa. Kwa hivyo kudai ya kwamba Wakristo waliondoa kitabu cha Barnaba ndani ya Biblia ili kwamba kuficha uwepo wa Muhammad, hebu alete ushahidi ya kitu hichi. Atuambie cha kwanza ni mwaka gani Wakristo waliondoa kitabu cha Barnaba kwenye Biblia, kwa nini walifanya hivyo, na ana ushahidi gani ya kwamba walifanya hivyo kwa lengo la kuficha watu wasione uwepo wa Muhammad. Jambo lingine, Qur'ani ndo inasema ya kwamba Yesu alimtabiri Muhammad. Unapochukua Qur'ani alafu ukaanza kuja kulinganisha na kitabu ambacho mnakipinga na kusema kimeharibiwa, ni rahisi kusema ya kwamba Qur'ani inasema ukweli. Kwa nini? Kwa sababu ukija kwenye Biblia hautaona sehemu inaongelea Muhammad, ila kwa sababu Qur'ani imesha kuambia kwamba Yesu alimtabiri Muhammad, basi utakuja tu kutafuta sehemu fulani na unaanza kuunda hoja yako hiyo. Kusema ya kwamba Yesu alimtabiri Muhammad ni kitu ambacho si sahihi kabisa kabisa. Basi tuongelee hichi kitabu cha Barnaba. Ilikuwa ikifikiriwa kwa muda mwingi na Waislamu kwamba kuna Injili ya Barnaba, na injili hiyo, afu kinachoshangaza ni hichi. Waislamu huwa wanasema ya kwamba Yesu alikuja na Injili, Daudi akaja na Zaburi, Musa akaja na Torati. Ukija kwenye Biblia wanakuambia kwenye Biblia yenu hakuna Injili. Kwa nini hakuna Injili? Kwa sababu kuna Injili kama alivyoandika Mathayo, kama alivyoandika Marko, kama alivyoandika Luka na kama alivyoandika Yohana, ila hakuna Injili ya Yesu. Sasa wanakuja tena kudai kwamba Injili ya kweli ya Yesu ni ile ya Barnaba, na hicho kitabu wanachodai kinaitwa Injili ya Barnaba. Kwa nini wanadai ya kwamba hiyo ni ya Yesu wasiseme ni ya Barnaba? Utaona ya kwamba watu hawa wanataka kuchukua vile vitu wanavyoona ya kwamba vinatetea imani yao ili kupigia promotion imani yao, si kutafuta ukweli. Kwa sababu kama watasema ya kwamba kile kinachoitwa Injili ya Barnaba ndio Injili ya kweli ya Yesu, basi waseme kama vile ambavyo wanasema kwenye vitabu vingine tulivyo navyo kwenye Biblia ya kwamba ni Injili ya Barnaba si ya Yesu. Basi walikuwa wakifikiria ya kwamba Injili hii ndo ya ukweli kabisa, na walikuwa wakidai ya kwamba Wakristo walikuwa wakificha hii kwa sababu ilikuwa ikionyesha Yesu alivyotabiri kuhusu ujio wa Muhammad. Na ni kweli kabisa, unaposoma kitabu cha Barnaba utaona kuna sehemu Yesu alitabiri kuhusu Muhammad, ila hakuna shida. Kuna Waislamu ambao imani yao bado ipo hapo ya kwamba Yesu alimtabiri Muhammad, lakini kitabu hicho kilipooneshwa, yaani kitabu hicho cha Injili ya Barnaba kilipooneshwaga, wengi wao walijutia kuamini hivyo, kwa sababu walionaga kwenye kitabu hicho kuna msalaba. Walipoona kuna msalaba wakasema ya kwamba oh, kumbe kuna msalaba, na sasa sisi tunaamini ya kwamba msalaba si kitu cha ukweli, na huu msalaba ni alama ya Wakristo. Kwa hivyo kitabu hichi kimeandikwa na Wakristo wenyewe. Wakawaikia mashaka na kusema ya kwamba kitu tulichoamini si cha ukweli, na wengi wao wakawashauri Waislamu ya kwamba wasiendelee tena kupigia promotion kile kitabu cha Barnaba kwamba ndio Injili ya kweli ya Yesu, kwa sababu kulikuwa na saini ya msalaba kwenye kitabu hicho ikionyesha ya kwamba waliokiandika walikuwa ni Wakristo ambao waliamini kwamba Yesu alikufia msalabani. Sasa hao wanapoendelea kudai ya kwamba kitabu cha Barnaba ndio Injili ya kweli ya Yesu, wanataka tu kutafuta yale mambo ambayo wanaona yanatetea imani yao. Kwa mfano, Yesu alipotabiri kuhusu Muhammad, kuna kipindi Yesu akasema ya kwamba yeye sio Mungu na wala sio mwana wa Mungu, wanakubali hivyo. Lakini ukitaka kuona ya kwamba watu hawa ni wanafiki kabisa, uwaoneshe mambo haya kwamba kwenye kitabu hicho hicho cha Barnaba yapo madai ambayo yanapinga ukweli wa kihistoria, ukweli wa kijiografia na yanapinga hata yale ambao wao wanaamini. Baadaye waulize maswali, je, kitabu cha Barnaba ndio Injili ya kweli ya Yesu? Hebu tuangalie mambo haya katika kitabu cha Barnaba ambayo yanapinga hata imani yao, ndipo wataelewa kwa nini Wakristo wamekikataa kitabu hichi. Kwenye sura ya 96 ya kitabu hichi cha Injili ya Barnaba, Yesu alikuwa akiulizwa kama yeye ni Masihi na alijibu wazi kwamba Hapana, yeye si Masihi. Basi tuwaulize Waislamu ambao wao wanaamini ya kwamba Yesu au Isa ndiye Masihi. Je, wanakikubali kitabu cha Barnaba bado? Kwenye sura ya 99 ya 96 ya kitabu hichi, Yesu alikataa ya kwamba si Masihi wazi wazi kabisa, na alikuwa akisema ya kwamba baadaye ndo Mungu atamleta Masihi ambaye aliahidiwa na manabii. Kwa hiyo yeye alikataa wazi wazi ya kwamba si Masihi kabisa. Injili ya Barnaba, ingawa mara nyingi inahusishwa na mawazo ambayo yanaonekana kuwa sawa na teolojia ya Kiislamu, kuna yale ambayo pia yanakataa jambo hilo. Waislamu tu wanakitumia kwa kusema Yesu si Mungu, Yesu si mwana wa Mungu, Yesu hakusulubiwa, Yesu alimtabiri Muhammad, lakini haya hawayakubali. Kwa mfano wa pili, kwenye sura ile ya 82 ya kitabu cha Barnaba inasema hivi: Yubile ambayo hutokea kila miaka 100. Hichi kinasema ya kwamba sikukuu ya yubile ilikuwa ikitokea kila miaka 100. Inapinga kabisa kuhusu ukweli wa Torati, na hata Wayahudi na Wakristo watakwambia kwamba ndivyo ilivyokuwa. Yubile ilikuwa ikitokea kila miaka 50 na si miaka 100. Kwa hivyo hichi kinapinga kabisa ukweli wa historia. Kwa hiyo inaonyesha ya kwamba hichi kitabu hakina ukweli ndani yake. Wazo hili ya kwamba yubile inatokea kila baada ya miaka 100 ni agizo la Papa Bonifasi wa 8 katika zama za kati, yani miaka ya 1300, ambalo aliagiza ya kwamba yubile itokee kila baada ya miaka 100, na hili inaonyesha ya kwamba kitabu hichi huenda kiliandikwa katika miaka hiyo ya 1300. Kwa hiyo ni miaka mingi sana baada ya Kristo, na ndo inafikiriwa ya kwamba kitabu hichi kiliandikwa kwa kipindi hicho. Na sababu nyingine inaonyesha ni kwamba nakala zilizoonekana za kitabu hichi, moja ipo katika lugha ya Kiitalia na nyingine ipo katika lugha ya Kihispania. Kwa hiyo inaonyesha kwamba si ya kipindi kile cha wanafunzi wa Yesu, kwa sababu hakuna hata lugha ya namna hiyo ambayo ilikuwa ikiongelewa kile kipindi. Jambo lingine katika kitabu hichi cha Barnaba kinasema ya kwamba kuna mbingu 10. Kwenye sura ile ya 178 inasema hivi: Mungu ameziumba mbingu 10 na kila moja ni kubwa kuliko ya mwisho. Katika Uislamu kwenye sura ya 67 mstari wa 3 inaonyesha ya kwamba kuna mbingu 7. Kwa hiyo hapa kwenye Injili ya Barnaba inasema Mungu ameumba mbingu 10. Waislamu waje kutuambia wanakubali surat hii ya 67 sura ya mstari wa 3 au wanakubali Injili ya Barnaba ambayo inasema kuna mbingu 10. Je, wanakubali mbingu 7 au mbingu 10? Kwa hiyo kuhusu kitabu cha Barnaba ambacho Waislamu huwa wanatetea na kusema ya kwamba Wakristo walikiondoa, kuna mawazo kadhaa. Inasemekana ya kwamba hichi kitabu kiliandikwa katika karne za 13 au 14 baada ya Kristo, kwa hiyo katika miaka ile ya 1300 ambako Papa Bonifasi aliyasema maneno haya kuhusu pia yubile. Kwa hiyo hakikuandikwa kabisa na wanafunzi wa Yesu, bali kilikuja kuandikwa baadaye. Jambo la pili, inaonekana ya kwamba katika kitabu hichi ilikuwa ni kile kipindi ambapo Wakristo na Waislamu walikuwa na mijadala kadhaa wa kadha. Kwa hiyo ilikuwa ni kama majibu ya mijadala ya Waislamu na Wakristo. Ndiyo maana ndani yake kuna hoja nyingi ambazo zinaonesha maneno yale ambayo Waislamu wanatumia hata kwa leo kutetea imani yao. Yesu hakusulubiwa, Yesu si Mungu, ila Waislamu hawatakuja kutetea kwenye sura ya 96 ambayo Yesu alikataa ya kwamba si Masihi. Ndizo sababu ambazo Wakristo hawakikubali kitabu hicho. Si kwamba Wakristo wamekificha, bali kitabu hicho ingekuwa ni Wakristo walikificha, basi leo kipo bado kwenye library za Wakristo.
Ukisoma Isaya, Biblia inasema naye Roho wa kweli atoka Arabuni, pakatiwa nini? Mabano. Kule Arabuni atoki Paulo, atoki Petro, atoki nani? Ni nani huyu mtu? Watu wameficha. Watu wamefanyaje? Wameficha.
Nafikiri katika maelezo yake kuna mambo mengine ambayo yanachekesha kabisa. Huyu mtu alisema ya kwamba ni mchungaji na amesoma teolojia. Ninashangaa ya kwamba katika madai yake anayoyatoa, angeweza hata kukosea basi kwenye historia, Angeweza basi akakosea kwenye jiografia, lakini yale ambayo anakosea ni katika Biblia ambayo anadai ya kwamba alikuwa akifundisha na ndio ilimfanya aweze kuelewa Uislamu. Basi mimi ningemuuliza swali, je, Biblia iliyomfanya aelewe Uislamu haikuweza basi kumfanya hata haelewe maandiko yale ambayo alikuwa akiyasoma? Mimi nimejaribu kutafuta andiko hilo ambalo alisema kwenye Isaya ya kwamba Roho anatoka Arabuni, sikuweza kabisa kuliona. Sijui kama na wewe mtazamaji umelitafuta na ukaliona kwenye kitabu cha Isaya ambapo alisema ya kwamba Roho anatoka Arabuni. Mimi sikuweza kabisa kuliona. Nimewahi kuongea na Waislamu fulani na wakaongea kuhusu hayo hayo, na ninafikiri kwamba alitaka kuongelea maandiko ya kama vile Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 22 na Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 5, ambako Paulo alikuwa anasema ya kwamba Mungu ametupatia arabuni ya Roho mioyoni mwetu. Cha kushangaza ni kwamba mwandishi hapa ni Paulo, na pia anaposema arabuni haongelei mahali, alikuwa akimaanisha kwamba Roho ndiye amana, yaani kwa Kiingereza guarantee, yaani ni mtu ambaye amekuahidi kukupatia kitu, na ili kukuhakikishia ya kwamba atakupatia kile kitu, anakuachia kitu fulani ili iwe kama uhakikisho ya ahadi aliyokupatia, yaani amana. Sasa alisema ya kwamba Isaya ndiye alisema ya kwamba Roho anatoka Arabuni na wala si Paulo au si Petro. Cha kushangaza ni kwamba alichotaka kunukuu ni maneno ya Paulo ya kwamba Mungu alitupatia arabuni ya Roho, ambapo Paulo alikuwa akiongelea kwamba Mungu ametupatia amana, ya kwamba Mungu alituahidi uzima wa milele na alipotuahidi akatupatia Roho iwe kama uhakikisho ya kwamba atatimiza ahadi ile aliyotupatia. Sasa tunaona ya kwamba mtu huyu yale anayoyatoa inaonyesha ya kwamba hata Biblia yake hakuwahi kuielewa, Biblia yake hakuwahi hata kuikariri. Maana ni ajabu kudai ya kwamba Isaya alisema kule juu, alisema ya kwamba ukisoma kwenye Kutoka, kwenye Kumbukumbu la Torati kule mwisho mwisho. Ni mambo ambayo kabisa yanashangaza kwa mtu ambaye alikuwa ni mchungaji. Mimi kusema hadi hapa siamini katika uchungaji wake, na kama alikuwa ni mchungaji basi hakuwahi kuelewa hata Biblia yake.
Lakini ni nani aliyetabiriwa na Yesu? Ukisoma vitabu ambavyo leo hii Wakristo hawana kwenye Biblia, wanao wachungaji ndio wanaovisoma. Biblia inasema naye Roho wa kweli atoka Arabuni. Naye Roho wa kweli ni nani? Ni Mtume Muhammad.
Sijui kama umesikia vizuri, lakini mtu huyu anapotoa madai yake ambayo ni ya ajabu kabisa, ni madai ambayo hayana ushahidi kwanza, ni madai ambayo yanadanganya kwenye historia, yanadanganya kwenye jiografia, yanadanganya hata kwenye vitabu. Lakini kuna watu hapa ambao hawaji hata kumuuliza kwamba awapatie ushahidi wa yale anayotoa. Hakuna mtu anayekuja kumwambia kwamba hichi kitabu unachonukuu hakipo, lakini wanachojibu ni nini? Allahu Akbar, yaani Mungu ni mkuu. Kwa lugha nyingine, tunakubaliana nawe na Mungu ni mkuu. Ni mambo ambayo yananishangaza kabisa. Mimi binafsi, mtu anatoa maneno ya hivi, ikiwa sitaweka maoni yangu kwa muda huu, sitampongeza. Baadaye nitamwambia anipe ushahidi wa anachosema. Sisi kwetu hatufurahii tu pale mtu anaposema nilikuwa Muislamu basi nakuwa Mkristo. Hapana. Tunapenda mtu atoe kitu ambacho anajua kwa nini nimeamini na kwa nini huku nimeiacha hii imani. Si tu mtu anapokuja kutoa ushuhuda ambao hana ushahidi wa kile anachosema, anakosea katika maneno yake, basi inaonyesha ya kwamba mtu yule huenda kuielewa ile imani na huku baadaye ndo akaja kushawishiwa na akaikubali imani nyingine. Lakini hawa wanasema tu Allahu Akbar, hawamuulizi maswali, hawamwambii ya kwamba hapa umekosea, hakuna hata mmoja.
Basi tusemeje? Je, hao watu wanamwacha aongee tu ili waendelee kupigia propaganda imani yao, au wanataka watu waamini kitu ambacho ni cha ukweli? Maana mimi naamini katika haya yanaonekana wazi ya kwamba mtu huyu anavyosema si vya ukweli kabisa. Basi tuendelee kumsikiliza.
Na ndio maana Biblia ukiisoma vizuri, nyumba za ibada ziko mbili. Nyumba ya kwanza ya ibada ni ile ya Wayahudi ambayo Musa alikuwa anawafundisha watu Torati, na nyumba ya pili ya ibada ni msikiti wa Waislamu ambao ni Mtume Muhammad ambaye ndio alikuja na Qur'ani takatifu, na huyo ndio aliyetabiriwa na Yesu na wala sio mwingine.
Takbir, Allahu Akbar. Haya, mtu huyu bado anaendelea na maneno yake akisema ya kwamba katika dunia kuna nyumba za ibada mbili, yaani kuna sinagogi ambayo Musa katika kipindi chake walikuwa wakifundishwa Torati na uchungaji wote aliokuwa nao. Ningependa kama inawezekana, ingekuwa ni mtu ambaye kweli alijiandaa aje kutoa ushuhuda, angekuja basi na maandiko ya yale anayoyasema ili awaoneshe pia wale anaowaambia haya ya kwamba ninasema hichi na angalia uthibitisho wangu ni huu. Lakini kuja kusema ya kwamba Musa kwenye sinagogi alikuwa akiwafundisha watu sheria Torati, hafu utoi ushahidi wa kile unachosema, kwa upande wangu unapenda kuwadanganya watu. Ikiwa atatoa ushahidi wa kile anachokisema basi ni sawa, kwa sababu hapa kuna watu ambao wanamsikiliza ambao hawatajali kwenda kuthibitisha ya kwamba kile anachokisema ni ukweli au ni uongo, lakini wanapokea tu kile wanachosikia. Na kwa sababu huyu mtu alidai ya kwamba alikuwa ni mchungaji, basi hawatajali kwenda kuangalia je, alichosema ni ukweli au ni uongo, ila wanachosikia na wao watakwenda kuwaambia wengine hivyo. Kwa lugha nyingine, huyu anawapoteza watu na anafanya wengine wawapoteze wengine pia. Katika kipindi cha Musa, kama tulivyosema, hapakuwa na sinagogi. Sinagogi zilikuja kujengwa baada ya Musa kwa lengo la watu kujifunza sheria, na mimi sijui kwa nini anaendelea sana kulenga sinagogi. Kama ni kutetea kwamba Wayahudi nao walikuwa na sinagogi, atuambie, je, yeye imani yake na ya Wayahudi ni moja au ni imani mbili tofauti? Kama tadai ya kwamba kipindi cha Musa kulikuwa na sinagogi na hadi leo kuna sinagogi ambayo si msikiti, basi je, ile imani yake ya kusema ya kwamba manabii wote walikuwa ni Waislamu ataendelea kubaki nayo? Kwa sababu kama walikuwa wakijifunza kwenye sinagogi na yeye anasema ya kwamba manabii wote walikuwa ni Waislamu na Wayahudi si Waislamu na wanasali kwenye masinagogi, na yeye anasema nyumba za ibada ni mbili, kuna sinagogi na kuna msikiti. Msikiti ni wa Wayahudi, ni wa Waislamu na sinagogi la Wayahudi. Kwa hiyo kama kwa mujibu wake manabii walikuwa wanaingia kwenye sinagogi, kwa lugha nyingine hawakuwa Waislamu. Basi tuendelee kumsikiliza.
Haya baada ya kuyaona na baada ya kudhibitisha, naongea kwa ufupi tu, na baada ya kuyathibitisha, nilijitazama mimi mwenyewe na niliangalia maisha yangu. Biblia inasema kila nafsi itaonja nini? Mauti.
Mimi tangu mwanzo nilikuwa nikifikiria kwamba mtu huyu katika ushuhuda, sijui kama niseme ni ushuhuda, ila katika yale ambayo anayasema atatoa ushahidi wa yale anayoyasema. Cha kwanza angetoa ushahidi wa kanisa maalum alilokuwa akisali na alilokuwa mchungaji. Cha pili, ingebidi aoneshe hata vyeti vya yeye kuwa mchungaji, maana hapo anakuja kutoa ushuhuda mbele ya watu. Ingebidi alete hata vyeti vya vyuo alivyosoma. Ingebidi alete maandiko ya yale anayoyasema. Ingebidi pia aweze kutoa ushahidi wa kile anachokisema, maana hapa anasema ya kwamba baada ya kuyathibitisha haya atuoneshe basi aliyathibitisha kutoka wapi, ili na sisi tuthibitishe tuone kama je, na sisi kweli tunapaswa kuamini kama yeye alivyoamini, yaani kubadilisha imani. Kwa sababu kama yeye aliyathibitisha na hatuoneshi aliyathibitisha kwa nini, basi tutaaminije vile anavyovisema? Jambo lingine ambalo linafurahisha Ni pale ambapo anakuja kunukuu sura ya Qur'ani akidai ya kwamba Biblia inasema. Hapa inaonesha wazi ya kwamba huyu mtu hakuwa anajua Biblia yake, na sidhani kama aliwahi kuwa mchungaji. Anasema ya kwamba Biblia inasema kila nafsi itaonja umauti, na alisema ya kwamba baada ya kuyathibitisha haya, kwa lugha nyingine alithibitisha ya kwamba Biblia ilisema kila nafsi itaonja umauti, basi aweze kuleta andiko hilo katika Biblia ambalo linasema kila nafsi itaonja umauti. Mstari alionukuu unatoka kwenye Qur'ani sura 29 mstari wa 57, na pale ndipo panasema kila nafsi itaonja umauti na wala si Biblia. Kwa hivyo mtu huyu inaonekana ya kwamba hakuwa hata anaijua Biblia yake vizuri.
Nikajiuliza, ukweli nimeujua. Leo roho yangu imeacha mwili, nitakuwa mgeni wa nani huko niendako? Maswali mengi yakawa yananipa nakosa majibu. Kilichotokea, nikawa naendelea kuwepo kanisani. Siku ambapo nimepangwa kuja kuhubiri mkutano wa Injili hapa Dodoma, zile sauti zikawa zinaniingia, zinaniingia, zinaniingia. Lakini nikaja nikapewa picha ya kifo kimoja cha mchungaji mmoja tuliyemzika Dar es Salaam. Siku hiyo tunaaga kaburi lake, tuko kwenye shimo la kaburi limetengenezwa malumalu na nini na mambo mengi. Nikawa naangalia huyu mtu safari yake huko anakokwenda ni wapi? Ikiwa kama Biblia imetukanusha haya tunayoyafanya si kweli. Ndugu zangu Waislamu, niliahirisha mkutano mara moja. Nilitafuta hoteli na nikawapigia wenyeji wangu, sitokuwa tayari kuendelea na nini na mkutano. Nilichokitazama mimi, sikutazama ufahari, sikutazama zile pesa nitakazoenda kupewa. Nilitazama ile siku yangu ya mwisho, ule mwisho wangu ambao siku nikiondoka katika uso wa dunia nitakuwa mgeni wa nani huko niendako. Nilimtafuta imamu saa 3 asubuhi. Nikamwambia imamu, nimekuja sina maswali mengi, mimi nataka unisilimishe tu. Akanihoji maswali, nikamwambia nisilimishe kwanza. Na baadaye ndio nikaanza kumpa hizi sababu. Kila mtu alibaki anashangaa. Lakini kushangaa kwao mimi kulikuwa hakunipi tabu. Kilichonisababisha mimi hata leo ningekuwa nimeondoka katika uso wa dunia, ningekuwa nimekufa katika Uislamu. Baada ya hapo nilivyotoka na ule mkutano nilivyoahirisha, maswali mengi yakaingia kwa wachungaji wengi. Nilivyorudi Dar es Salaam Jumapili sikuenda kanisani, na wakashangaa mara moja nimehama kwenye nyumba ya kanisa, nimetafuta sehemu ya kupanga mwenyewe. Wakaanza kujua huyu mtu ni vipi. Lakini baadaye baadhi ya marafiki zangu niliokuwa nao kule nikawaambia mimi siitwi Christopher, naitwa Abubakar. Nimesilimu na nimekuwa Muislamu. Mambo yakawa ni mengi. Nikaitwa hapa Dodoma na maaskofu siku za nyuma zilizopita hapa. Na moja ya simu ilikuwa ni ya mzee wangu, ananiambia njoo Dodoma. Nikaja. Nilipofika niliwaambia maswali mawili tu, endapo akinijibu nitarudi kubatizwa. Nikamwambia nahitaji nielewe mambo mawili. Roho wa kweli ni nani? Lakini la pili nataka nielewe Ukristo umeanzishwa na nani?
Katika mengi ambayo aliyasema, nafikiri mengi ni ushuhuda ambao siwezi nikasema kama ni ukweli au ni uongo, maana sikuwa pamoja naye. Lakini tu kwa kuweka comment kidogo, ningesema ya kwamba katika yale aliyoyasema ya kwamba kuna maaskofu waliokuwa nao, kuna mkutano walioandaa, mimi ningependelea angesema ni kanisa gani, maana hapo ndiko ambako tungehitaji ili twende kuwauliza wale ambao wamesali katika hiyo kanisa kama kweli huyu mtu mnamjua na aliwahi kufanya vitu hivi. Maana kuja tu kusema kulikuwa na mkutano, kulikuwa na hiki, kulikuwa na hiki, kuna maaskofu ambao hatujui ni wa kanisa gani, angesema kabisa ni kanisa gani. Maana alisema ni dhehebu la Kipentekoste, tunajua Pentekoste ni wengi, lakini angewahi kusema ni kanisa gani kabisa alikuwa akisali ili tuweze kuhakikisha kama alikuwa na wazifa huo. Nitakwenda tu kusahihisha katika kile ambacho alisema, maswali aliyowauliza wachungaji wake, ya kwamba mkipenda mimi nirudi, mnionyeshe roho wa kweli ni nani, na mnionyeshe pia Ukristo umeanzishwa na nani, basi mimi nitampatia maswali ambayo huenda kuyasikia kwa wachungaji wake. Katika kile kile kitabu ambacho alikinukuu cha Yohana wa kwanza, Yohana sura ya 15, Pale ambako alinukuu wakati ule aliposema msifadhaike mioyoni mwenu. Yesu alisema hivi: mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hawezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Ningemuuliza maswali. Alisema kuhusu Roho wa kweli, na hapa ni Yesu anayemsema huyu Roho wa kweli. Ningependa kumuuliza maswali. Biblia inasema ulimwengu haumuoni na hauwezi kumpokea huyo Roho kwa sababu haumtambui. Je, ni Muhammad huyu? Kwa sababu Muhammad alionekana na watu, Muhammad alitambuliwa na watu. Je, huyu ni Muhammad? Kwa hii kweli description ni Muhammad? Kitu kingine nasema, bali ninyi mnamtambua. Yesu alikuwa akiongelea wanafunzi wake, maana anakaa kwenu. Yaani tangu kipindi Yesu alikuwa akiongea na wanafunzi wake, huyu Roho wa kweli alikuwa akikaa kwao, naye atakuwa ndani yao. Basi tumuulize huyu swali, je, Muhammad aliweza kuikaa ndani ya wanafunzi wa Yesu? Muhammad aliweza kuikaa ndani ya watu kama yeye ndiye Roho wa kweli? Kwenye mstari wa 26 wa sura hii Yesu aliendelea kusema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Je, huyu Muhammad kama yeye ndiye Roho wa kweli alikuja kwa jina la Yesu? Kama kweli ulitaka kumjua Roho wa kweli, kwa nini haukusoma description za huyu Roho wa kweli ya kwamba ataikaa ndani ya wanafunzi wa Yesu? Na pia ameuliza Ukristo umeanzishwa na nani? Nadhani ni msomaji wa Biblia na anajua katika Mathayo sura ya 16 ambapo Yesu alimwambia Petro ya kwamba nawe ndiwe Petro, nami nakuambia ya kwamba katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kwa hiyo Yesu ndiye mwanzilishi na mjenzi wa kanisa lake na wala sio mtu mwingine. Na kama anapenda kuuliza Ukristo kama dhehebu, yani kama lile concept, hiyo haina shida kabisa. Ni kama vile kwa mfano tuseme, sijui, watu ambao walikuwa wakiamini mafundisho ya mtu mmoja ambaye anaitwa Branham, kwa leo wanaitwa Branhamist au wanaitwa wa Branham. Wengine ambao walikuwa wakiamini mafundisho ya Martin Luther wakaitwa Lutheran. Ukiangalia kwa hao watu kama vile Martin Luther, sio yeye aliyeanza kuwaita wale wanaoamini mafundisho yake wa Lutheran, ila baadaye ni watu waliokuja kuwapatia wanaoamini mafundisho yake wakawaita Lutheran, kwa sababu waliona ya kwamba wanaamini mafundisho ya Martin Luther. Lakini aliyeanzisha mafundisho yale wanaoyaamini ni nani? Ni Martin Luther. Kwa njia hiyo hiyo, wale walioamini mafundisho ya Yesu walipoonwa, basi kwa sababu walionekana ya kwamba wanaamini mafundisho ya Yesu, ndipo wakapewa jina hilo la Wakristo. Kwa hiyo ni kutokana na yale walioyashika na mafundisho ya yule waliomwamini, ndipo wakapewa jina la Wakristo. Hilo jina si Yesu aliyewapatia wanaomwamini, bali ni watu waliowapatia wale waliokuwa wakifuata mafundisho yake baada ya kuona yale walioyafuata na walioyaishi. Kwa hivyo kama ni kwa jina la Ukristo, si Yesu aliyelianzisha, ila imani ya wale wanaomwamini ni yeye aliyeianzisha. Na kama ni imani, basi Kristo ndiye mwanzilishi wa imani yetu.
Ukristo watakupa majibu yake. Kama huna ufahamu wa kuisoma Biblia vizuri, watakuchanganya na utajikuta unarudi kule kule. Lakini kwa sababu nilikuwa na maandiko na nilikuwa nina ushahidi, hawakuweza kunipa majibu. Sana sana wakaniambia, wewe tunabidi tukuombee. Maana yake kuna vishawishi tayari Waislamu wameingiza ndani ya moyo wako. Nikamwambia sina hata ndugu wa Kiislamu alioniingiza ushawishi kwangu, ila kilichonifanya mimi ni ukweli. Tukalumbana pale, lakini kukawa hakuna majibu ya aina yoyote. Mpaka tunamaliza vikao vyetu na mpaka naondoka, wanajua huyu mtu sio mwenzetu tena.
Lakini nataka niseme nini ndugu zangu Waislamu? Wewe Muislamu una neema uliyezaliwa katika dini ya Uislamu. Nikiwa niko kule kipindi hicho, na ndio maana kilichonisababisha leo kusimama na kuyaongea haya, nimeumizwa sana na makundi ya watu wengi sana wakimiminika kwenda kwenye kitu kinachoitwa huduma na maombezi, na asilimia kubwa ya hili kundi wengi ni Waislamu, wengi ni Waislamu, wengi ni Waislamu, na wengi wetu ni wamama zetu na wake zetu ambao wako katika dini ya Kiislamu. Baba leo uko hapa, hujui mama yuko wapi, amechukuliwa na jamaa na rafiki, wamekwenda kule, amekwenda kule. Nataka niwape sababu ambazo leo makanisa wanajaza watu. Ogopa makanisa yale unakuta kuna chakula kiko pale. Ogopa sana ya makanisa. Ogopa sana kanisa unaolikuta baada ya ibada mnapita buffet, mnachukua chakula, mnarudi, mnakula, mnarudi kwenye ibada. Ogopa sana. Yaani kile chakula ndugu yangu Muislamu ukasubutu kwa kila, yaani wewe na Ukristo utakuwa ni pete na kidole. Akili yako itakuwa inasukumwa kila muda wewe kwenda wapi? Kwenye maombi na maombezi. Utahisi ni nini kimeniingia, kumbe kuna maagano uliyoyaingiza ndani ya mwilini wako pasipo wewe kufanyaje? Kujua. Lakini angalia leo makanisani kinachofanyika. Wanakwenda mama zetu, wake zetu. Unasikia kile kipindi cha wageni waliokuja kutembelea kanisani, wanasimamishwa, wanaoangaliwa wale sio wale wa Kristo, wanaangaliwa wale Waislamu. Amekuja Tausi, amekuja Maimuna, amekuja Amina. Baada ya ibada mnaambiwa mchungaji anataka kuongea na ninyi. Yule mtu hatuachwa salama, atapewa vitu vya kuja navyo nyumbani kama zawadi na shukrani. Yeye akijua amepewa nini? Zawadi. Anakuja na mchele nyumbani. Hivi hamjawahi kuona makanisani kumbe, yani kule mbele wanapaita madhabahuni kuna matunda, mavyakula mengi yamejaa. Viroba vingi vimejaa. Si wengi mmeona kwenye TV? Sasa vile wanapewa watu kama hao. Na wakishapewa wakija navyo nyumbani, anayetafutwa ni yule baba wa Kiislamu mwenye nia kali. Kwa hayo ndio yanayofanyika leo. Lakini watu wanaacha mambo muhimu, wanaacha dini ya kweli na dini ambayo Mwenyezi Mungu ameiacha, wanakimbilia kwenye vitu ambavyo si vya kweli vya kupotosha ulimwengu. Ndugu zangu Waislamu, mimi nimesilimu sikuwafuata Waislamu, nimesilimu kuufuata Uislamu. Ninaomba kwenu kwa uchache wenu mliokuwepo hapa, naomba cha kwanza kutoka kwenu nipate dua zenu kutoka kwangu. Naombeni mniombee dua yenu, Mwenyezi Mungu aninusuru na kila changamoto ninayokutana nayo na kila mtihani ninayokutana nayo. Kwenye maombi yenu na dua yenu, na imani nitanusurika na nitaendelea kusimama imara na nitaendelea kuhubiri Uislamu, kuwakomboa wale Wakristo ambao nimewaacha kule, ambao leo hii neema bado hawajaiona. Sina mengi ya kusema zaidi ya kuwashukuru. Asanteni sana.
Haya, nafikiri tumefika mwisho wa ushuhuda wake au maneno yake ambayo anaonesha kwa nini ameacha Ukristo na kuingia katika Uislamu. Lakini mimi kinachonihuzunisha katika ushuhuda wake ni kwamba alisema ya kwamba alithibitisha ndipo akaingia katika Uislamu, lakini katika ushuhuda wake hakuleta uthibitisho wa kile anachokisema. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho kimenihuzunisha. Cha pili kilichonihuzunisha ni kukosea maandiko. Unaweza ukakosea, lakini usiwe muongo. Kusahau ni kawaida, lakini usiwe muongo, na ukikosea ujue kama umekosea. Na hapa mwishoni kuna kitu, kwa nini niliacha hii video iendelee hadi mwishoni, ni kwa sababu kama mliangalia vizuri kwenye mikono alikuwa akipewa vitu. Huenda ni baadhi ya vitu vilivyomfanya aende huko. Huenda, sisemi ya kwamba ndio hivyo, huenda. Sasa ushauri wangu kwake ni huu: ikiwa kweli aliingia katika Uislamu kwa kuthibitishiwa ya kwamba Uislamu ndio wa ukweli, angekubali basi yale yale aliyoyasema athibitishiwe pia kama si ya ukweli. Yaani yaletwe yale aliyoyaona ya kwamba ni ya uongo na yale aliyoyaona ya kwamba ni ya ukweli yapimwe sasa kwa ujumla wake, ili kuangalia je, amekosea au je hajakosea. Kitu kingine ni kwamba ikiwa basi alikuwa ni mchungaji, iweje awe anakosea hata maandiko? Mimi kwa mfano, Nisipojua andiko fulani lilipo, ninaweza nikasema tu imeandikwa, ila yeye kwa ujasiri, ukiangalia kwenye Kutoka, kwenye Kumbukumbu la Torati kule mwisho mwisho, Yesu amesema. Kiukweli, mtu ambaye umekuwa mchungaji unaweza ukasema mambo hayo kabisa. Isaya pia amesema Roho wa Bwana anatoka Arabuni. Kweli kabisa. Kwa hiyo mimi nahisi ya kwamba huenda ameshawishiwa na Waislamu au Waislamu walimwambia atunge mambo ambayo si ya ukweli ili aje tu kuwashawishi watu na kuwaonesha kwamba Ukristo si wa ukweli. Mimi ni Mkristo na ninaifurahia imani yangu, na mimi ninaamini vitu baada ya kuona ya kwamba hichi kitu ni cha ukweli. Na ni kweli ya kwamba katika Ukristo tuna madhehebu ambayo yanaamini vitu tofauti. Huwezi ukachukua dhehebu moja alafu ukasema ya kwamba Ukristo si dini ya ukweli. Maana madhehebu tunapishana, huenda ili dhehebu halifundishi vitu vya ukweli, ila haimaanishi ya kwamba Ukristo ni wa ukweli. Mtu mmoja akifanya vitu vibaya na ni wa dhehebu fulani, usije ukadai ya kwamba Ukristo ndio uko hivi. Hapana, ni mtu wa dhehebu hilo au ni dhehebu hilo. Kwa hiyo kama ni mambo ya dhehebu fulani, usiyahusishe na Ukristo kwa ujumla. Kwa hiyo kitu cha kwanza katika ushuhuda wake sijaona uthibitisho wowote wa kile alichokisema, ila katika vyote alivyovisema sijaona hata kitu ambacho kimenishawishi kuona ya kwamba ushuhuda wake ni wa ukweli, kwa sababu amekosea katika kutoa maandiko, ushuhuda wake hajatoa ushahidi wa kile anachokisema, pia ametoa uthibitisho ambao unaonesha ni kama maneno ambayo amejazwa ndani ili aje kuyasema. Kwa hiyo kwa hayo siwezi kabisa nikadai ya kwamba ushuhuda wake huu ni wa ukweli, kwa sababu kwa hayo mambo mengi inaonekana ya kwamba ni kweli kuna mambo ambayo huenda aliacha Ukristo kwa sababu ya kutoelewa mambo fulani, ila si kwamba Ukristo aliona ubaya wake na kuelewa kabisa. Maana ikiwa maandiko menyewe hakuyaelewa, basi nina ugumu wa kuamini ya kwamba aliingia katika Uislamu baada ya kuona kwamba Ukristo haufai. Kwa hiyo kwa hayo ninawatakia siku njema na Mungu aendelee kuwa pamoja nanyi.